E bwana, Zuchu amejitokeza hapa kwenye hii interview ambayo kaifanya Khadija Kopa pale Wasafi na kuulizwa kuhusu Zuchu kuwa ni mjamzito, na Khadija Kopa bwana kuchomoa lile swali kijanja sana kwa kudai kuwa waulizeni wenyewe, si mme wake Zuchu ni bosi wenu, muiteni mumuulize kuwa bwana, vipi mke wako ni mjamzito? Kama mkiona Zuchu Diamond amumuwezi, muiteni Zuchu muambie, mumuulize, si mtu wenu pia, muulizeni kuwa wewe vipi ni mjamzito. Anasema yeye hawezi kuongelea mambo ya ndoa za watu, wamuulize vitu vinavyomhusu yeye, kitu ambacho watu wengi sana wamependa, watu wengi mno wamependa. Na Zuchu bwana ikabidi atie neno hapa kwenye hayo majibu ya mama yake, pia yamemfurahisha sana yamemfurahisha mno majibu ya mama yake. Watu wamempongeza Khadija Kopa kuwa ni msiri kweli wa mwanae, si mtu wa kuropoka vitu vya mwanae. Mama smart, akili nyingi kichwani. Naona bwana. Sasa nadhani tumsikilize hapo, alafu nikusogeza hapa kitu gani ambacho Zuchu kakiandika.
Na sasa huko mitaani kuna maneno maneno. Inasemekana kwamba mwanao Zuhura ni mjamzito. Labda tuweke wazi au tupe ukweli wa hili.
Bosi wenu yuko hapa ndo mumewe. Nadhani mngemuuliza yeye, maana hayo mambo siyajui. Bosi wenu ndo mumewe na Zuhura ni mtu wenu, basi waiteni wenyewe muwaulize wenyewe. Lakini haya mambo hayo mimi sio mambo yangu yao, mambo yao ya Familia za watu hizo.
familia za watu.
Lakini ikitokea
na nitamshukuru Mungu. Mimi mwenyewe nataka mjukuu hapa na unajua mimi nataka mjukuu na mtu ninayempenda. Diamond nampenda sana tangu enzi hizo. Sasa amekutokezea kumwoa mwanangu, nimekuwa ninampenda zaidi. Kwa hiyo nikipata mjukuu wa Diamond, mtoto wa mjukuu mtoto wa Diamond, nitashukuru sana alhamdulillah, na mimi nitakuwa nina picha ya Diamond katika nani yangu, familia yangu. Kipenzi changu nampenda sana Diamond tangu enzi hizo mpaka leo, kwa sababu mwenyewe naye ananipenda sana. Kwa hiyo mimi nampenda. Kwa hiyo akipata mtoto nitashukuru alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awape mtoto mwenye kheri, atakayeshika dini na ataweza kusaidia wazee wake na wazee wenziwe. Mtoto mwenye busara na mtoto mwenye imani kama mamake na babake.
So kama ambavyo tutatoka kumsikiliza Zuchu akaja akaandika, akacheka kweli kweli kwanza, alafu na kusema Malkia, akacheka kweli kweli na kusema anasema amecheka kweli kweli na kusema Malkia, akacheka kweli kweli na kusema yani amekoshwa kweli kweli na mama yake aisee. Amekoshwa kweli kweli na mama yake aisee. Watu walitarajia mama atayabwaga, mama atayaanika, mama atayazungumza, lakini wameambulia patupu. Zuchu amecheka kweli kweli na kusema Malkia. Mama yake akamkosha sana aisee. Mama yake akamkosha sana aisee. Hii ndo raha ya kuwa na mama ambaye anajua mambo ya mitandao kwenye game zamani kitambo. Kwa hivyo anajua nikisema hivi tu vitu vina anaweza nikamkosea mwanangu. Zuchu ameficha ujauzito wake kwa muda mrefu. Kwa mama akikiri kwamba bwana 1 2 3 1 2, anakuwa kama vile msemaji sasa wa ndoa ya mwanae, kitu ambacho pia kitamkera Diamond Platnumz ambaye ni mkwewe, au sio? Kitamkosea kwa sababu wao wamepanga hivi, lakini mama mkwe ameenda kuanika vile. So amecheka kweli kweli Zuchu na kusema Malkia. Huyu akaja akasema katisha sana. Huyu akasema kwamba mama kama mama, mama kama mtoto, mtoto kama mama. Huyu anasema mama kanyoka bwana. Zuchu unacheka. Zuchu mamako mstaarabu sana, nimependa anavyojibu. Zuchu kiboko kabisa mama yetu. Zuchu mama kasema. Huyu anasema Zuchu Malkia anatoa kodi. Zuchu Bi Khadija Kopa hana baya. Zuchu mama hataki umbea. Zuchu kajibu kisomi sana bwana. Zuchu akacheka kweli kweli. Huyu anasema Zuchu jibu safi. Huyu anasema Zuchu kama mama unaye, natamani ningelikuwa na mama ila awe kama huyu. Kwa hiyo huyu hana mama. Kwa sababu anasema anatamani angelikuwa na mama ila awe kama huyu. Kwa maana yake mama yake hata kama ameshafariki, ila yani hayuko proud na mama yake, kwa sababu anasema anatamani angelikuwa na mama ambaye anafanana na Khadija Kopa. Kwa mama yake aliye naye, watu bwana wanaandika vitu vya kijinga sana hapa.
Haya, huyu akasema kwamba Zuchu nani kama mama Zuchu, napenda unavyopendana mama yako, Allah wape heri zote. Huyu anasema Zuchu that is good mama kasema. Huyu anasema Zuchu mama kashamaliza kila kitu. Huyu anasema Zuchu wawaite nyie wawaulize, mama hataki umbea. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje, nakupenda sana Malikia. Majibu sahihi sana. Mama Khadija Kopa sijui utaamini kwamba Mama Khadija Kopa sijui utaamini, zamani nilikuwa natamani sana uwe mama yangu, nilikuwa nakupenda sana unavyoongea. Huyu anasema Bi Khadija Kopa mtu poa sana. Mama smart sana, yasomuhusu hajibu. Waulizeni, si wenyewe ni watu wenu. Si wenyewe ni watu wenu. Ni bosi wenu. Huyu akasema kwamba Mama Khadija Kopa akanyosha mikono juu. Mama nakukubali sana. Katika wewe ni hakika wewe ni mama wa taifa. Huyu akasema pia kwamba mumewe kwa sababu kwamba halo, nimejua kwa nini watu wanampenda Khadija Kopa. Ako na busara sana na hekima. Hadi nimeanza kumpenda Zuhura. Hope atakuwa kama mama yake. Pendwa sana Khadija Kopa. Huyu anasema kwamba naombeni kujua Diamond na Zuchu ni wanandoa au? Huyu akasema pia kwamba mziki kuzaa taarabu, mziki kuzaa taarabu au taarabu kuzaa mziki. Huyu akasema kwamba mama kama mama. Huyu akasema kwamba angekuwa Mbulula hapo ungempenda. Anasema kwamba ana kwa vile ana mavumba. Sijui ana maana gani huyo. By the way anasema angelikuwa hapo Mbulula hapo basi angefunguka kweli kweli, lakini mama yuko smart. Haya, kwa sababu kwamba kwa hiyo dua tu ya kumwombea mema mtoto ajaye ni jibu tosha. Kwa hiyo dua tu ya kumwombea mema mtoto ajaye ni jibu tosha kuwa Zuchu ni mjamzito. Kwa sababu kwamba she is so smart. Kwa sababu kwamba safi mama Khadija Kopa kajua kujibu. Sasa nyie wapenda kujamulia mambo na maswali yenu komeni. Huyu anasema vizuri sana mama. Huyu anasema kwamba mnamtafutia undani mama, kwamba mnamtafutia undani. Mama akajua kuchomoa. Huyu akasema pia kwamba kumbuka ni malikia wa mipasho huyu Afrika. Hakuna mama mjinga anayeweza kuyamwaga mwanae. Ukimuona jua huyo ana ugonjwa wa akili. Mama lake na mwanae, mama lake na mwanae. Mama Khadija Kopa ni mama na nusu. Anasema ni mama wa kujivunia kuwa naye. Kuna mipaka ya kuongea vya mtoto wake. Huyu akaja akasema Khadija Kopa the best mother in law. Sasa kwamba mimi jicho lake tu anavyolifanyaga hivyo du napenda kweli kweli. Smart kabisa. Mashallah, Mungu akujali upate mjukuu. Akili kubwa kwa bi mkubwa. Huyu anasema mkwe wetu tumpendaye.